Kiu ya mashabiki wa Alikiba ambao wamekuwa wakimlalamikia sana kwenye peji yake kwamba wanataka wimbo mpya pengine ikaisha hivi karibuni. Sasa ukipita kwenye peji ya Alikiba kwenye posti zake nyingi sana, hata kama hajaposti chochote kile ambacho kinahusiana na kazi yake, lazima kwenye comments utakutana na watu ambao wanamlalamikia kwamba wanataka wimbo mpya utoke, au sio? Sasa pengine kiu hii ikaisha kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na hii ni picha ambayo inasambaa sana sasa hivi mtandaoni, picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na mrembo, nadhani huyu ni video vixen, na wamekaa kwenye kochi fulani hivi jeupe, amazing, au sio? Sasa unaweza ukaelewa kwamba hii ni video ambayo walikuwa wanaishoot hapa, au sio? Ingawa bado Alikiba mwenyewe hajaweza kupost chochote kwenye page yake kuhusiana na hili, lakini unafahamu utaratibu wa Alikiba kwenye kutoa kazi zake, amekuwa ni msiri sana. Sometimes unakuta tu wimbo ushapanda YouTube ndo anakuja anashare kwenye account yake ya Instagram baadaye. Lakini ukienda kwenye page ya Esi Mgimba, huyu ni mwanadada ambaye ni rafiki wa Alikiba, na hata hivi karibuni Alikiba aliweza kumposti kupitia akaunti yake ya Instagram na watu wakazua maneno mengi sana, wakasema pengine ni mtu wake na vitu vingine kama hivyo. Nadhani kama ulikuwa unafuatilia kinachoendelea Instagram utakuwa ulikutana na hii story, ingawa Alikiba aliweza kueleza kwamba huyu ni rafiki yake sana, au sio? Sasa mwanadada huyu ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika sauti iko sawa huko, akamtag miongoni mwa washikaji zake naona, alafu akaweka hiyo picha. Sasa watu wengi wameweza kuichukua hiyo picha na inasambaa sana sasa hivi mtandaoni, na unaweza kupata picha pengine hii ni kiu ambayo mashabiki wa Alikiba wamekuwa nayo kwa kumisi ama kukosa kazi za Alikiba. Unajua Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anajipa time sana, sio mtu ambaye anatoa kazi mara kwa mara. Unajua tumezoea wasanii wengine unakuta mwezi unaofuata ama baada ya miezi miwili anatoa wimbo, lakini unafahamu utaratibu wa Alikiba tokea kitambo hicho, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa mwaka ukaisha and then anakuja anatoa kazi nyingine. So ni utaratibu ambao sio mgeni, utaratibu ambao pengine umekuwa unawatesa sana mashabiki zake, na wengi wamekuwa wakimlalamikia sana kwenye page yake. Ukipita kwenye page yake ya Instagram unaweza ukapata picha ya pressure ambayo mashabiki wanampa Alikiba kuhusiana na wimbo mpya, au sio? So kwa hii picha imeleta matumaini na wengi wamekuwa wakiiposti sana huko social media kuonesha pengine wanafurahia ama wamejiandaa tayari kuipokea kazi mpya ya Alikiba. Of course kwa kinachoonekana kwenye hii picha kama ni video, tunaamini itakuwa ni wimbo mkali, and of course pengine inaweza kuwa ni love song, kwa sababu kwenye hii picha Alikiba anaonekana akiwa amekaa alafu kuna mrembo yuko nyuma yake. So obviously tunaweza kujua kwamba huu unaweza kuwa ni wimbo wa mapenzi, au sio? Unafahamu Ommy Dimpoz yeye kutoka Rockstar ametoa kazi yake hivi karibuni akiwa amemshirikisha Mwana FA ambayo inaitwa Hello. So nadhani vile vile utakuwa ni wakati sahihi kwa Alikiba naye kuweza kutoa kazi kutokea Rockstar. Na unakumbuka kipindi kile walivyotoa wimbo wao ambao unaitwa Rockstar ambao walishirikiana Kings Music, Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz. Alikiba kwenye interviews ambazo alizifanya alisema kwamba sasa hivi atabadilisha utaratibu, itakuwa ni kazi mfululizo, lakini tunaona tena haikuwa hivyo, au sio? So pengine kwa hili linaleta matumaini ya kazi mpya kutoka kwa Alikiba, and hopefully mashabiki zake wameshaanza kuchangamka huko mtandaoni kuisubiria kwa hamu kabisa kazi ya King Kiba, au sio? Sasa weekend hii vile vile Alikiba ameweza kukutana na Billnass pamoja na Nandy. Unafahamu wana wimbo wao mpya ambao unaitwa Bugana, bonge moja ya wimbo, unaelewa zile. Na Nandy ameweza kuposti picha hii inayoonyesha yeye, Billnass na Alikiba, alafu akaandika hapo, kaka anatuambia nyie wabaya, sio kwa goma lile, it was so nice having fun with my friends. Alafu Sho Madjozi akaja akacomment hapa akasema I love Alikiba. Unafahamu Sho Madjozi ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana kutokea South Africa, au sio? So pengine hata Sho Madjozi naye anaweza kapata vibe ya kuja kuomba collab kwa Alikiba. Of course itazidi kumpanua zaidi hapa Tanzania kwa Sho Madjozi, kwa sababu unafahamu Sho Madjozi amekuwa akiimba nyimbo nyingi sana kwa kutumia lugha ya Kiswahili, au sio? So kufanya kazi na Alikiba obviously itaendelea kumzolea ama kumuongezea mashabiki hapa Tanzania. Lakini Billnass naye akaja akaweka picha hiyo alafu akaandika kwamba Bugana, unaonaje remix tukafanya na King Alikiba? Unajua zile. So pengine inaweza kaja remix kwa sababu unafahamu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana nafasi kwa wasanii wenzake kutokea hapa Tanzania. Na ukizingatia Nandy na Billnass ni kama wadogo zake, na ukiacha hivyo Alikiba ni shabiki mkubwa sana wa Billnass. Nakumbuka hata kwenye interview ambayo nilifanya na Billnass, Billnass aliniambia kwamba Alikiba amekuwa akimsupport sana. Of course hata social media ukipita kwenye page ya Alikiba especially Instagram, unaweza ukaona pengine Billnass kila akitoa kazi Alikiba ni mtu ambaye amekuwa anamsupport sana, au sio? Na utakumbuka mwaka jana alimwalika vile vile Alikiba Billnass kwenye usiku wa King Kiba, unaelewa zile. So inaweza ka remix ya Bugana ikaja na Alikiba kao humo ndani, of course itakuwa ina make sense zaidi kwa sababu unafahamu uwezo wa Alikiba, lakini talent ya Nandy na Billnass hilo liko wazi, au sio? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwa kiasi gani pengine una hamu kusikia wimbo mpya wa Alikiba? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.